Yes, bwana, leo ni wakati mzuri kabisa mtaani, nimekutana na ndugu yangu Joe Master, bwana Juma. Huyu bwana ni muda mrefu tangu mwaka jana namtafuta tupige story, njoo ofisini bwana, mambo ni mengi.
Naam kaka. Ah, eh bana eh.
Mwaka jana umekuwa una vitu vingi sana na pia sikupata muda wa kuzungumza na wewe.
Naam kaka. Naam.
Nataka niambie, mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa aina gani kwako?
Ah, mwaka wa mapambano kama miaka yote, ulikuwa ni mwaka wa mapambano kwa sababu kwa sisi vijana ambao tunajitafuta, tunapambana kuzipambania kesho zetu. Na pia mwaka wa mafanikio kwa namna moja au nyingine, yale ambayo tulikuwa tunapambania, kuna yaliyofanikiwa, kuna ambayo yamefeli, kuna ambayo yameonyesha kwamba tujaribu mwaka ujao, umeona eh? Kwa hiyo naweza kusema kwamba mwaka 2000, of course tulifanya show yetu ya Mlimani City ile ya kwangu ya yes peke yangu.
Ya kwako peke yako.
Kwa hiyo kufanya show za Zegai. Kwa hiyo ni mwaka fulani ambao naushukuru sana, na tuone mwaka huu pia utaleta kitu gani.
Unajua kuna mtu anasema mimi bwana mwaka jana siudai, sina deni nao, mambo mengi sana yamenyoka.
Yeah.
Kwa Joe Master mwaka jana una deni?
Na deni kwa sababu kuna vitu ambavyo bado havija. Of course kwenye mambo ambayo nilikuwa nimeyaplani kwa 90% yameweza kufanikiwa kiukweli, nisiwe muongo na namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kuna mambo ambayo bado, ndio maana tumea move kwenye mwaka ujao, tuone ataweza tuyamalizie then tuendelee na mipango mingine.
Nikupongeze kwa show yako ya Mlimani City kuweza kujaza pia, kwa sababu sio jambo rahisi.
Yeah, asante sana. Nashukuru sana. Yeah.
Hakuna kitu kigumu kama kuandaa show sehemu kama ile na watu wakajaa, ushawishi ambao pengine ulikuwa nao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilikuwaje rahisi kwako kufikiria kufanya kitu kama kile na pia kikafanikiwa kwa asilimia kubwa sana?
Urahisi hakuna, lakini tu ulikuwa nahisi ni muda sahihi wa mimi kufanya kile kitu. Mimi ningefanya miaka miwili nyuma kisingekuwa vile, umeelewa? Kwa hiyo ule ndio ulikuwa wakati sahihi, na ndio maana nikaita my time is now, kwamba muda wangu ni sasa, yani ndio wakati wangu wa kufanya hiki kitu, na Mwenyezi Mungu akatia baraka zake na watu wakabless wakaja. Kwa hiyo tutegemee pia mwaka huu kuona kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho kilifanyika pale.
Okay.
Yeah.
Mimi niwapongeze sana wasanii wote wa comedy Tanzania.
Yeah. Asante.
Tunafahamu mabrother kina Bambo, Mtanga, kina Kingwendu, wao walitengeneza njia, lakini kuweka mambo sawa kwenu.
Yeah. Of course.
Leo tunaona kupitia comedy napiga sana hela, umeona umaarufu unakuwa ni mkubwa.
Yeah. Yeah.
Nataka uniambie kwenye sanaa yako ambayo unafanya, rekodi ambazo pengine umeziweka, unasema mimi Joe Master nimeweka hiki hiki na hiki ambacho pengine kwenye tasnia hakuna ambaye amejaribu kufanya.
Tunarudi pale pale kwenye show yangu ya One Man One Hour. Hakujawahi kufanyika kitu kama kile. Yaani hata ukiangalia rekodi za nyuma hakijawahi kufanyika kitu kama kile ya mtu mmoja peke yake kufanya show kama mchekeshaji, kujaza pale na kuperform proper show kama ile, ni mimi peke yangu. Kwa hiyo mimi binafsi ndio maana niko proud sana na mimi mwenyewe. Ukiniuliza role model wangu nitakwambia Kevin Hart, lakini role model wangu wa ukweli ukweli ni mimi mwenyewe, nikijilinganisha na miaka niliyotokea kule zamani na sasa hivi. Kwa hiyo ni rekodi ya kwanza. Rekodi nyingine kuibadilisha tasnia ya kuitoa kwenye majukwaa tu ya kawaida ya stage play, yale maigizo ya jukwani, kuyapeleka mainstream, ambacho before hakujawahi kukuwa na kipindi kama hicho au kuwa na kitu kama hicho. So mimi ni mtu ambaye nimeweza kukileta hicho kitu kutoka kwenye ground huku kukipeleka mainstream.
Yeah, sure. Yeah, kwenye hizo show zamani miaka kama ya 2000 hivi na ngapi kule Tanga, marehemu mzee wetu Majuto alikuwa akifanya sana hiyo.
Yeah. Yes. Of course, of course.
Anakuja mtaani pale na wasanii wenzake wanazungusha kamba, mnakaa nje mnaangalia wakiwa wanafanyaje, wanaigiza.
Yeah, yes. Yes, of course.
So tunaona ilianza zamani, lakini vijana mmekuja kuleta katika mfumo ambao wa kisasa.
Of course. Wa kisasa.
So hongera sana kwa hilo.
Yeah. Nashukuru sana bro.
Mimi na moja kati ya kitu kigumu sana, umeona msanii akiachia hit, kwa mfano tuseme Platinum kaachia kwa Masava ikaenda sana. Changamoto kubwa ni kuja kutoa ngoma ambayo itapiga hatua nyingi kuliko kwa Masava. Show yako one man ndani ya lisali moja Mlimani City ilifanikiwa sana. Challenge iko wapi Ya kuja kuandaa show ambayo itakuja kufanya makubwa kuliko ile, inakuumiza kichwa kiasi gani, ndugu yangu?
Hainiumizi kichwa kwa sababu kila kitu ambacho ulikiona kilikuwa kwenye plan, yani kilikuwa kimepangwa, yani kwamba tutaanzia hapa, tutaenda hapa, tutaenda hapa, tutalifanikisha jambo. Kwa hiyo hainitii kiwewe au hainitii kuchanganyikiwa, au sio, kwamba nitafanya jambo gani kubwa. Lazima nifanye jambo kubwa kwa sababu tunatoka pale tunatakiwa tufanye kitu kikubwa zaidi ya kile. Si umenielewa? Ni sawa na mimi sio wale wasanii maybe sema kwa ubaya, yule ambaye anakuja tu ka trend bila kujua, yani kwamba nimerekodi clip yangu imeenda bila mimi kutegemea. Kitu changu chochote ambacho nakiona nilitegemea kabisa hiki lazima kitaenda. Ndio maana umaarufu mimi haunichanganyi au nichetui kwamba lakini nichanganyikiwe, hapana. Ndio maana hata ile kitu sijachanganyikiwa, bado niko humble. Napanga plani za show nyingine kubwa zaidi ya ile.
Ile mzee ilikuingizia kiasi gani?
Siwezi kutaja brother.
Kama itakupendeza utuambie.
Siwezi kutaja, lakini kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu iliweza kubadilisha maisha. Unajua sometimes tunaangalia wengi kwenye hela, si ndio? Lakini hatuangalii impact ambayo inaleta kutokana na kile kitu. Kwa mfano unaweza kusema, naweza kukwambia sijapata tamia ile kwenye ile show. Si umeelewa? Lakini nikapata kitu kikubwa sana kutoka kwenye ile. Maana yake nilipata trust, makampuni yaliniamini kuanzia pale. Lakini pia kuna watu walikuwa wananichukulia mtu fulani kutokana na lile jambo, wakanibadilisha ile mentality ambayo walikuwa wanachukua, wakaniweka kwenye mentality nyingine. Maybe zile changamoto ambazo nilizipata kwenye uandaaji na ufanyaji wa hilo jambo zilinijenga kwamba okay, nilipitia changamoto hii, next show sitaki kufanya hivi kwa sababu nikifanya hivi italeta impact mbaya. Kwa hiyo natakiwa nibadilishe hiki ili nipate kitu bora zaidi.
Okay.
Yes.
Nataka nijue kitu kimoja. Mimi naonaga kwa upande wa wasanii wakiandaa jambo, support ya wasanii wenzao inakuwepo. Marioo juzi hapo mwaka jana ameachia albamu yake The God Son. Nikaona pia wasanii wengi kuja kusupport ile kitu. Show yako nataka nijue mchango wa wasanii wenzako wa comedy ulikuwa wapi? Walisupport kwenye jambo letu?
Kiukweli ulikuwa mkubwa. Of course I support, nisiwe muongo kwa sababu comedian wote walikuwepo ile siku. Sidhani kama kuna comedian yoyote ambaye hakuwepo ile siku. Sidhani, wote walikuwepo.
Okay.
Umeelewa? Of course COY alini support sana. Kuna vitu ambavyo vilitokea pale, lakini COY alijaribu kuniweka sawa kwa sababu yeye amefanya kitu hiki kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo changamoto zilipotokea alijaribu kuniweka sawa na kuzifix yeye mwenyewe bila mimi kujua, na Mwenyezi Mungu akasaidia jambo likaenda. Kwa hiyo na asilimia kubwa sana ambazo pia COY alizichangia mimi kulifanikisha lile jambo.
Okay. Kwenye mafanikio nafsi za chuki zinakuwepo sana. Kwa sababu umeanzia Cheka Tu ile watu wanakuona wanachekesha.
Of course.
Hakuna ambaye labda alifikiria siku moja JOL Master anaweza kuja kuandaa jambo kubwa kama lile. Inapotokea unathubutu kufanya jambo kubwa, lazima kuna baadhi ya wasanii wenzako, wadau kunja, kuweka roho ya chuki, kuumia kile ambacho unakifanya.
Of course.
Ilitokea hiyo, na kama ilitokea unaichukuaje?
Huwezi kuzuia sasa, yani huwezi kuzuia chuki kwenye mafanikio. Ukiona usemwi vibaya, ukiona uzungumziwi vibaya, au ukiona watu hawakuzingui na vitu kama hivyo, wewe hujafanya kitu kikubwa. Lakini ukifanya kitu kikubwa, hivyo vitu lazima vitokee, au sio?
Vitokee.
Kwa mimi binafsi always niko positive. Kwa hiyo naziona kuna watu naona kabisa ananikunjia, hapendi anachokifanya, naona kama huyu jamaa vipi, lakini huwezi kuonesha kwamba sasa jamani mimi niwaoneshe, hapana. Mimi si nabaki kwenye mstari wangu, kwa sababu nikianza kukusikiza utanitoa kwenye mstari ambao mimi nauwaza. Kwa hiyo mimi nafanya nachokijua mimi. Wewe ukichukia ni wewe sasa umeamua. Mimi mbona sijakuonesha chuki kwenye jambo lako, au sio? Kwa nini uchukie cha kwangu? Na huwezi kuzuia hivyo vitu, huwezi kuzuia chuki. Ni kama wewe hapa uanzishe media yako sasa, utoke Simulizi za Sauti, uamue kuanzisha labda usubutu labda. Of course unajua kwenye maisha kuna kukua, si ndio? Umeamua kukua haimaanishi kwamba umegombana na Sky, si ndio? Lakini umeamua kwamba bana, mimi sikiliza, mimi bana kakaangu Sky, mimi naamua bana, mimi ngoja nifanye nitengeneze Esco na Niliu TV, unajua zile, umeelewa sijui. Sasa ile kitu kwa mtu ambaye ana mentality ndogo ataona kama sijui, unajua zile. Lakini kwa mtu mwenye akili kubwa kwako atakuwa proud kwamba sehemu yangu inatoa watu wakubwa. Kwa mimi naamini, sijui sasa, lakini imani yangu kwangu inanionyesha, sijui kwake, lakini imani inayoniambia ni kwamba COY yuko proud sana na mimi, kwa sababu anaona kabisa kwamba kaweza yani ile dude lake la Cheka Tu lile Lina nguvu kiasi cha kutoa madude makubwa mengine. Umeelewa? Ni kama clouds inawafungulia watu dunia. Ni lidude tu limekaa, lakini limetoa madude makubwa. Ndio hicho kitu.
Kwani kuna ambao wanaamini Coy labda ana chuki na wewe au labda anaona wivu kwa mafanikio yako?
Wengi wananiambia hivyo, lakini sasa mimi najitahidi sana kuwaambia kwamba hakuna kitu kama hicho. Umeelewa? Ni comment nyingi ambazo ninakutana nazo, na ni kwa sababu maybe nimetoka sehemu fulani. Haimaanishi kwamba nimetoka bro. Yaani mimi nimeamua tu kuoa. Umeelewa? Nimeamua kuoa na familia yangu mimi.
Kujitegemea sasa.
Najitegemea. Maana yake sitaki kukaa nyumbani kwetu pale. Unajua zile? Lazima nianzishe familia yangu, nijenge nyumba yangu, niwe na watoto wangu. Baba yangu Cheka Tu inabidi awe proud kwamba atakuwa I say leo nataka uje nyumbani, nakuja na familia ya The Guy, umeelewa? Kwa hiyo anasema I say nataka uletee wajukuu zangu au kesho nitakuja kukutembelea kwenye The Guy. Wanakuja, umeelewa? Ndio kitu ambacho mimi nimekitengeneza. Lakini haimaanishi kwamba eti mimi nimetoka.
Okay.
Utategemea siku yoyote kuiona kwenye, ngoja nikuulize swali. Kuna show tulienda kufanya Dodoma. Mimi na Cheka Tu nilikuwepo.
Yeah. Yeah.
Kuna show tulifanya Musoma na Cheka Tu na kipindi ambacho nimetoka. Maana yake unaona kabisa still nipo nyumbani.
Familia.
Ni familia yangu.
Okay.
Yes.
Nafikiri watu ambao wanadhani labda kuna shida kati yako na Coy ni jibu zuri sana kwao.
Yeah.
So The Guy, mpo timu watu wangapi?
Sijakuelewa?
The Guy, mpo timu watu wangapi?
Watu wengi sana. Kwa sababu kuna ndio hivyo kama hivyo tunapeana ajira vijana wenzetu. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wana, kwa sababu mimi sifanyi stand up comedy peke yake. Mimi show as a guy nafanya stage play, maigizo ya jukwaani, stand up comedy, magic na kila kitu ambacho kinahusika na mambo ya majukwaa.
Yeah, stage play, yeah. Okay.
Kwa hiyo ndo tunakifanya pale. Kwa kuna watu wengi wana muziki wapo pale, sijui wanaofanya magic wapo pale, waigizaji wako, ndio sehemu yao sasa ile.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Yaani ukiuliza main naniliu theme ile ni maigizo ya jukwaani.
Maigizo jukwaani.
Lakini hizi stand up ni part of naniliu kama tu burudani, lakini main ni maigizo ya jukwaani.
Okay. Sawa, jambo muhimu kabisa, hakuna kitu ambacho watu wengi wanafurahia kama uwepo wa tuzo, iwe ni kwenye muziki au hata kwenye filamu.
Yeah. Yeah. Of course.
Na kwa muda mrefu kumekuwa na TMA ambayo ni za muziki na zinaongeza thamani kwenye sanaa.
Of course. Sawa.
So zinakuja tuzo kwa ajili ya wachekeshaji mwezi wa pili hapo tarehe 14.
Yeah.
Kama mtu wa sanaa kwenye zoni hiyo, kuwepo kwa tuzo za kwenu unaichukuaje na unaitazama katika engo gani?
Bana noma. Sababu kama ulivyosema kulikuwa kuna tuzo tu za muziki peke yake, si ndio? Sasa hivi kuna tuzo za comedy. Maana yake sio tuzo za kitu fulani ikiwemo na comedy. Yaani ni sawa umepewa mandate, yani kwamba I say nimekuachia gari, nimekupa na kadi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo serikali imeweza kutuheshimisha sisi kama wachekeshaji kuwepo na jambo letu sisi. Maana yake inaonyesha kabisa comedy sasa hivi iko rasmi, hata serikali pia inaijua. Umeelewa sijui?
Yeah.
Kwa hiyo mimi inanipa moyo na kuona kabisa kwamba mama yetu Samia Suluhu Hassan anajali watu wake, hasa kwa sababu mimi pia amekuja kwenye sekta yangu ya comedy, au sio? Kwa mimi naona kabisa kwamba ninamshukuru sana, nashukuru sana, na mimi nawashauri wa Tanzania hiyo siku ya tarehe ngapi 14 na hiki kipindi chote ambacho tutaendelea kuzitangaza tuzo, wapige kura haswa ili tuweze kushinda, tutakaoshinda tushindwe, tutakaoshinda tushinde, ili mradi tu ifanikiwe hili jambo.
Okay. Kuna zile kwenye tuzo bwana, lawama ziishagi bwana.
Of course, of course.
Akapendelewa, akafanya nini? Wasanii mmejiandaje kisaikolojia katika hilo?
Kwa mimi binafsi mimi niko positive. Chochote kitakachotokea ni sawa. Mimi binafsi nilivyo, niko positive, yani fresh tu chochote.
Okay.
So kwa sababu mimi pia swala la tuzo limekuja kwamba mimi pia na plani zangu, si ndio? So moja ya plani zangu pia zilikuwa ni tuzo zikitokea nizichukue kama fursa. So moja ya plani zangu ni hizi tuzo. Kwa hiyo kwa nafasi yangu nitapambana kwamba jamani, pigeni kura. Zisipotosha ni sawa, zikitosha ni sawa, umenielewa? Lakini mimi nitaendelea kudili na mstari wangu kwamba natakiwa nifike sehemu fulani.
Hivi kwa Kihadzabe kuambia watu wapige kura.
Kum, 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 kum.
Nimemaliza brother.
Au sio bwana, asante kwa time yako na kazi njema.
Nashukuru sana my brother.
Mimi nafurahi kuona hatua zako ndugu yangu.
Nashukuru. Nashukuru sana. Mimi nafurahi sana kuona unaingia gym.
Mimi nafanya mazoezi gani? Mimi ni boxer ujue.
Eh?
Mimi nafanya boxing.
Nakubali.
Ila sipandi ulingoni kwa sababu mambo ya TKO down
Nakubali. Basi pambana na mkali wenu.
Sasa yule kidogo mwenzangu yuko serious, ndio kunakutaka wewe.
Ametaniwa brother.
Bwana, nilikuwa na JOL Master hapa.
Noma.
Yeah, tumeongea machache na kubwa kabisa na show yake The Guy.
Yeah.
Juma ngapi mpaka juma ngapi?
I say naruka Clouds TV kila Jumatano saa 3:30 usiku, marudio ni Alhamisi, lakini wewe shika tu Jumatano saa 3:30 usiku ndani ya Clouds TV. Lakini usisahau kwamba kila mwezi tunafanya show pale Little Theater. Yes, Little Theater pale, na mwezi huu na surprise ya msanii mmoja mkubwa sana ambaye atakuwepo kwenye hiyo show.
Au sio?
Yes.
So msikose kwenda kuona ni msanii gani.
Yes, msikose. Yeah.
Niite Esco na asante kwa kuwa na sisi.
Esco TV na Simulizi za Sauti.
Unatafutia kesi ndugu yangu wewe.